Hello everyone, habari ya asubuhi, karibuni kwenye Market Highlights leo tarehe 4 mwezi wa 8, ambapo tunaangalia kitu ambacho kimetokea toka tulivyokuwa na highlight ya jana na kitu gani ambacho tutakitegemea kwa siku ya leo. So kwa kwanza tuanze na Euro C A D ambayo I'm still looking kwa ajili ya buy opportunities. Uh, ina, ipo na range hapa, kwa hiyo kitu ambacho nakitegemea ni price iweze kubreak ije kulitest and then we can have a buying opportunity kwenye upande wa hii Euro C A D.
It's 8 hours.
Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho tutakimonitor leo. Then tuna Euro USD. Hii Euro USD tayari ipo kwenye hii minor zone. Ilikuja jana ikaprint this engulfing, bado haijaondoka. Kwa hiyo kwa sababu we missed this trade yesterday, tunatarajia kuona tukipata any sort of price confirmation around this region leo, na tutakavyopata hii especially during the London session ambayo inaanza saa 4, and then tukipata confirmation tuweze kubuy with this price going up. Then tuna GBP C A D ambayo hii GBP C A D na yenyewe tayari ishafanya ranging kutoka kwenye major zone mpaka minor zone. Kwa kama ambavyo naiangalia Euro C A D kwenye upande wa GBP C A D pia tunategemea leo kwenye hii time frame ya 30 minutes tuweze kupata break, market ili test, then tuende mpaka kwenye major zone ya 1.90. Then tuna AUD USD, hii ambayo tayari nafikiri ilishaondoka, but this time tulikuwa tumelala of course during I mean Sydney session, lakini tayari imeshatengeneza kitu kinaitwa change of character around this area. Tayari tushapata change of character. Kwa hii kama ni retracement inaanza, tunategemea retracement itakavyoweza kukamilika na price ikarudi kwenye equilibrium, ambayo equilibrium tunaona iko align na hii hapa, then tutaiangalia AUD USD katika position za kuweza kubuy, ambapo sasa as we look tunasubiri price irudi tena kwenye major zone kutap tupate price confirmation ya bullish and then we can buy going forward. Okay, hii ni kwa upande wa AUD USD. Then tuna New Zealand USD ambayo na yenyewe as it looks tayari ilishakuwa imetap hapa. Obvious sasa hivi we'll look kwenye hii intraday form. Okay, we'll look at this intraday form ambapo demand ni hapa, intraday demand. Intraday demand iko hapo and naona yesterday ilitap up, lakini hatukuwa very aware of the market. Kwa hiyo tutasubiri leo kuona ni kitu gani ambacho kitatokea. Nafikiri hii during pia the New York session itakavyoanza saa 9 ili tuweze kubuy with the price going forward. Okay. Then ya mwisho kwa upande wa buying tuna hii GBP USD ambayo na yenyewe kwa sasa hivi ipo near to intraday demand, ambapo ya jana tunaona ilivyofika kwenye intraday demand hapa ikawa imeprint this a very nice engulfing candlestick 50% imekuja, lakini still bado hatujapata a clear move going upward. Kwa tuta monitor during the London session ambayo inakuwa kwa upande wa pound and then to see if we can get opportunity kwenye upande wa GBP USD from this demand going up. Okay. Then pair ambazo tunaangalia kwa scenario za kusell ni pamoja na Euro AUD. So yesterday we miss a buy opportunity ambayo ilikuwepo hapa, price ikaenda ikatap the minor zone above. So going forward today tunategemea price ikiweza kutoka hapa exact au tukipata any kind of confirmation tuweze kushuka na price down. So during the London session we'll be monitoring kwenye hiyo. Then tuna Euro New Zealand. Kwa upande wa Euro New Zealand ninachokitegemea, so baada ya price kushindwa kwenda na yesterday tukapata equal highs upande wa juu, equal highs, price ikashindwa kwenda juu, ambacho tunakiangalia kwa siku ya leo Ni price iweze kubreak hapa, iweze kuretest, and then we can continue going downside. Though we have to remember kwamba we have some sort of bearish barriers around these areas ambao we want to measure mpaka hapa. Kwa tutakavyokuwa tuna sell this opportunity, we have to know kuna sellers liquidity iko hapa and the price may meet a barrier kwenye hii. Then tuna GBP AUD ambayo, yeah, of course, it was a selling opportunity. Nafikiri hii imetokea during the Australian session, so tutasubiri during the London session kuona ni kitu gani kitakachotokea, if the price will come to test, sababu tunaona some sort of some fair value gap ambayo imekuwa imeachwa hapo juu, so tutaona kama tutapata retracement kwenye hii and then we can sell going downward. Then tuna GBP New Zealand. Hii tulipata opportunity jana, it didn't go as well, and then tunaona price ime break. So during the Sydney session naona price tried to go, but bado hatujapata a clear move going downward. Kwa hiyo I'll just wait kwenye London session kuona tunapata a little bit of tap up and then going downside. USD CHF ipo kwenye minor zones. So jana tulikuwa tuna monitor ikifika hapa iweze kudrop, hicho kitu hakikutokea, so tutaendelea kumonitor kwa siku ya leo, right? Kuona around this area kama tutapata a bearish movement going downward, a very good confirmation, so we can sell. Then last one tuna USD CAD, ambayo kwa upande wa USD CAD pia we are just monitoring for shorts, okay. Maybe tupate move mpaka itakapofika New York session and then we can have a fall of the market going downward. Kwa hizo ndo I mean, a highlight ya leo kwenye the way market ipo, na as I said, kwa siku tunatafuta tu opportunity tatu as our trade plan ambavyo imekuwa. So kwenye Euro CAD hii nafikiri bado bado, then kwenye Euro USD ya hii nafikiri anytime confirmation it happens. So during London session, Euro USD is among of the very first pair we'll be looking for. Then GBP CAD nafikiri hii bado bado, AUD USD hii nafikiri inaweza kaa mpaka New York session tunaweza tukawa tumepata confirmation. Then New Zealand USD iko very close, lakini hii pia nafikiri tutapata good confirmation during New York session. Then GBP USD hii nafikiri tunaweza tukaileta hapa juu and so forth. Kwa hiyo ni highlight kwa siku ya leo.